Nalazimika kukushauri ndugu yangu ambaye mpaka sasa bado haujaoa. Ukifikia mpaka sasa hivi kama una miaka kuanzia 30, maana yake ulizaliwa mwaka 1990. Maana yake kama ulizaliwa na una miaka 30 na hujaoa, ukitarajia ukaoa kizazi hiki ambacho kimetimiza miaka 20, yaani wamezaliwa mwaka 2000, basi ujue uko hatarini, kwa sababu asilimia kubwa ya watu hawa ni watoto waliozaliwa kipindi cha digitali, kipindi cha Facebook, Instagram na Twitter, watoto wanaojua Snapchat. Ukijidanganya kuwaoa kwa kukurupuka, wewe ambaye ulipangwa kwenye miguu kwa mama, haukuvaa Pampers ila ulivaa kanga, vipande vya kanga ya mama wakakubindiza kubindiza, badala ya nepi ukatumia kanga. Hawa watu wa kizazi hiki hawakufai. Na kama uniamini, endelea kuchelewa kuoa ukitarajia utapata. Waache hawa ambao sasa hivi wanakuwa waoane wao kwa wao, kwa sababu baba akiingia Twitter, mama anatokea Instagram, mtoto anatokea Facebook. Baada ya hapo, mtoto atakayezaliwa hapo kichwa chake kinakuwa kimejaa social media. Wewe ambaye mama alikuwa anahangaika kupepelea kuni na wewe unaendelea pale unapulizia mpaka moto unawaka. Leo hii umekuja mjini ukahangaikia watoto waliozaliwa mwaka 2000 mpaka mwaka 2010, itakula kwako. Changamka ndugu yangu, uoe. Unachokisubiri utakipata. Wahenga wa miaka hii wanasema mwana kulifind, mwana kuligeti, mwana kulitafuta, mwana kulipata. Mimi ninachotaka nikwambie ni kitu kimoja: oa.